Wilaya Bagamoyo ambayo imejaa vivutio vingi na historia ambayo za maajabu, historia ambazo zimejaa katika taifa hili la Tanzania. Hii ni Kilonga Cup 2024. Ni namna gani ambavyo mchezo utakwenda kuwa, kwa maana ya dakika zote 90. Ni Kitopeni wako hapa, na sasa ni kikosi cha Mwambao ambacho kimeanza katika mchezo huu. Yuko pale katika milingoti mitatu kushuhudia namna ambavyo mambo yatakuwa leo. Kimeanza kwa maana katika milingoti mitatu yuko pale Rahim Sheikh, lakini katika eneo la ulinzi yuko Ibrahimu Gecha pamoja na Pacha akitanguliza dua zake Mwenyezi Mungu. Naam, asalamu alaykum na karibu sana katika mtarange wa fainali ya msimu wa 5 wa Kilonga Cup, na kwenda kushuhudia namna ambavyo ngoma hii itakwenda kuwa, kwa maana dakika zote 90 ni Mwambao dhidi ya kikosi cha Kitopeni. Deo Kulwa kutoka Kitopeni ana mabao matatu, lakini kutoka Sanzale Robert Selunku, Sanzale ikiwa imeshatoka na mabao matatu, anafanikiwa kumimina ndani Rashid Baba Baya, nafasi kwa upande Haaland anautenga mpira kwake cha Urembo, anamimina ndani tena ile Ngoengo Junior, Ngoengo Junior, mpira ambao alienda kuwekewa tena God Atudo, lakini mlango imekuwa ni migumu mpaka sasa. Ngoengo Junior akaamua kutuma ujumbe. Mashabiki ambao umejitokeza kutazama kabumbu, hao ni mashabiki wa Mwambao. Nafasi ile mlinda mlango anakataa, bado shida iko pale pale. Rashid anakataa mlinda mlango Rahim Shehe, Rashid Robert Makato, ilikuwa ni mmoja dhidi ya wawili, second ball, mpira ambao ulikuwa katika eneo zuri. Rashid Robert Makato akashindwa kuufikisha katika kamba, mwisho wa siku akashika kichwa tu kwenda kurusha boli haraka haraka. Roger Jigwa ni cross ndani kule sasa. Oh! Iddy Mbaga anawaamsha mashabiki wa Mwambao. Imekuwa ni safari yenye mafanikio, sio safari ambayo ina majonzi, ni safari ambayo ina mafanikio ambayo muda wote imekuwa ni sehemu ya kicheko na furaha. Ilianzishwa haraka haraka ngoma ile kwenda kumimina krosi katika eneo la hatari ambalo lina walinzi watatu dhidi ya washambuliaji wawili wa kikosi cha Mwambao, lakini walinzi wameshindwa kufanya kazi yao na kumwacha Iddy Mbaga acheze mpira ambao umeenda kukwama ndani ya kamba. Mashabiki wameamka pamoja na benchi la ufundi wa kikosi cha Mwambao na burudani pia ambayo inaendelea nje ya uwanja. Wanasema Tanzania bila ya ukatili inawezekana. Aliingia wangu wangu pacha, mlinzi wa kati wa kikosi cha Kitopeni. Kwa wale ambao wamesoma history, nikizungumza hivi tunaenda sawa. Bagamoyo imejaa historia kede kede. Kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Dakika za panda shuka, dakika za presha kupanda, presha kushuka, dakika ambazo zimekwenda kumlaza hoi mlinda mlango Rahimu Shehe. Vibweka vya kutosha, mbwembwe zipo hapa pia. Na masalamu alaykum na kualika tena kutazama kipindi cha pili katika fainali ambayo inakutanisha Mwambao dhidi ya Kitopeni. Mimi ni Sefu Bongi katika matangazo haya ya lugha adhimu ya Kiswahili kutoka moja kwa moja katika wilaya hii ya Bagamoyo. Hapa ni Bwagamoyo, nami nimekuja kubwagamoyo nikakufikishia matangazo haya. Jukumu la kona lipo kwake Isa Rashid Baba Baya. Isa Rashid Baba Baya amemina ndani kona kule sasa Kitopeni kule, nafasi oh, kataa. Mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika na mpira upigwe kuelekea katika lango la Kitopeni. Yuko chini Abdawa Jafari Kuva, lakini wakaenda kukaa vyema kikosi cha Mwambao na kwenda kutuliza mshike mshike wote ambao umekuwa ukijiri katika lango lao. Aliupiga mpira kwa kichwa Hassan Mgosi.
Nafasi kule tena alishindwa kutumia Rajab Odas na Ngwengo Junior, lakini mpira wake umeota mbawa. Rajab Odas, hey! Lakini almanusura umepita nje kidogo ya lango. Ujumbe ambao ungeweza kutikisa mioyo ya mashabiki kama sio mlinda mlango wa kikosi cha Mwambao. Rajab Odas, Rajab anakataa mlinda mlango kwenda kukamata kabisa. Abdawa Jafari Kuva anakataa free kick, akaenda kupangua mlinda mlango, afu akaenda kuthibitisha kwa kukamata kabisa. Jaribu kupita katikati yao na kuondoka zake. Ni Mwambao sasa katika nafasi nzuri, Mwambao! Mwamuzi anasema ni goal kick, hakuna kona. Mpira ulienda nje bila kuguswa na utaanzishwa tena kuelekea katika lango la kikosi cha Mwambao. Alienda kutafuta near post, wakati nadhani ni kona, mwamuzi anasema hapana. Maumivu hayo sio tu kwa mashabiki, hadi kwa wachezaji ambao wako katika uwanja. Yohana Nkomola ameutupa katika njia kwake Kasim Maele, mlinda mlango unamponyoka, nafasi tena. Oh! Alianzisha Ngwengo Junior kwake Kasim Maele. Shadrack Mangula, unashindwa kuamini kile ambacho kimeshatokea. Ndio hivyo, Mwambao amekuwa na msimu bora, msimu wa kwanza katika michuano ya Kilonga Cup. Wakati huo kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 90 za mchezo ambao moja kwa moja, mchezo ambao unakwenda kuandika historia ambayo itaandikwa na ambayo itakumbukwa kwa vizazi na vizazi. Msimu wa kwanza kikosi cha Mwambao katika michuano ya Kilonga Cup wanatinga fainali na kutoa ubingwa wao wa kwanza katika msimu wao wa kwanza. Ni maajabu kwa kweli, ni maajabu ambayo yametokea katika uwanja wa CCM Mwana Kalenge baada ya kupanda katika ligi. Full time, Mwambao 1 Kitopeni 1. Mimi ni Sefu Bongi, bye bye.